Katika juhudi za kuhakikisha kuwa Kenya inafikia asilimia 10 ya misitu nchini ifikapo mwaka 2022, serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali zinaendeleza upanzi wa miti katika shule zote za msingi na upili humu nchini. Wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Kwale huko Matuga wakati wa upanzi wa miti shuleni humo, wana mazingira kutoka shirika la kijamii la My Forest Kenya na wafadhili kutoka Kibwezi, kaunti ya Makueni, wanahimiza juhudi za pamoja nchini za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ukataji wa miti kiholela. Juhudi hizo zinajiri wakati vikundi viwili kutoka eneo la Gasi huko Msambweni na Vanga huko Lungalunga vikipokea shilingi milioni 2.5 na shilingi milioni 3 mtawalia kutokana kwa uhifadhi na upanzi wa miti ya mikoko katika fukwe za bahari za kusini mwa pwani.
Kila shule all over the country iwe na miti. Kama kila shule inaweza kuwa na kaforest kadogo, tunaweza kuwa na chance ya kuweza kubadilisha haya masaibu ya climate change.
Hii miti imetupatia kivuli ya kutosha. Hawa watoto weekend unapata wanasomea huku nje. So apart from even mambo ya conserving or kuvuta mvua, kutuletea mvua na other benefits.
Hiyo project tumekuwa nayo imefanya shule yetu imekuwa nzuri na yani kiu nje sura yake inatoka vizuri kwa sababu ya miti, na sisi tuna hiyo huo mradi tuliwacha, bado tunaendelea kupanda. Huwa tunaenda kila mahali kwa shule yetu tunapanda miti karibu kabisa na mwalimu wetu Bwana Mutinda, yeye ndo kiongozi wetu, anatuongoza katika hiyo njia ya kupanda miti.